Tosha. O kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye
Ni simanzi na vilio vimetanda katika familia ya Derek Bryson Nashon na kwa wakazi wote wa kijiji cha Nyachenda kwa kumpoteza mtoto Bryson Derek aliyekuwa na umri wa miaka 5. Chanzo cha kifo chake yasemekana alikuwa akichezea vidimbwi vya maji, ambavyo vidimbwi hivyo yasemekana mara kwa mara watoto mbalimbali walioko karibu na maeneo ya vidimbwi hivyo huwa wanavichezea, na vidimbwi hivyo huwa vinatumika kwa maji ya kufyatulia matofali. Ndipo mtoto huyo alidumbukia katika vidimbwi hivyo. Jitihada za kumwokoa zilifanyika kwa uharaka sana, akawa amekimbizwa katika kituo cha afya cha Kimwanya kilichopo wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Walipofika katika kituo hicho cha Kimwanya, kwa bahati mbaya akawa amepoteza maisha. Wananchi, viongozi wa dini na viongozi wa serikali wakiwa wanauaga mwili wa marehemu kwa mara ya mwisho, nao walipata kuzungumza haya.
siku zote ni mchana, nayo ni nchi ya raha.
Chanzo cha kifo chake ilikuwa jana tarehe 27 mwezi wa 7 2023 majira ya saa 9 alasiri, marehemu aliondoka kwenda kwenye matembezi kama kawaida ya watoto, kwenda kucheza na watoto wenzake. Kumbe walikuwa wakichezea kwenye maeneo ya madimbwi ya maji, lakini kwa bahati mbaya akawa amedumbukia kwenye dimbwi lenye kina kirefu. Hivyo jitihada za kumwokoa zilifanyika na kumkimbiza kituo cha afya Kimwanya. Marehemu alifariki. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi kama mkuu wa familia niombe kuwashukuru tu kwa nyote ambaye mkusanyika kuungana nasi katika tatizo hili ambalo limetupata. Kwanza kabisa niwashukuru wale waliojitabisha kumwokoa marehemu wakati ametumbukia na wakafanya jitihada za kumwingiza hospitali wakati sisi familia wengine hatuna habari. Lakini pia niwashukuru wale waliotusindikiza kwenda kufuatana na huyu ambaye sasa hivi amefariki. Mimi kwa kweli sitakuwa na mengi ya kusema, naomba niwashukuru nyote ambao mmeungana nasi katika tatizo hili. Asante.
Na kabla ya mwenyekiti, mimi nina uchungu kwa ajili ya watoto. Nialike wazazi tuwaangalie watoto wetu ili kwamba wasije wakapatwa tena na mambo kama haya. Misiba hii nafikiri kwa historia tumeshapoteza watoto kama watatu hapa maeneo ya hapa hapa. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwalea watoto wetu, kuwachunga vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo mwenyekiti, asante kwa nafasi.
Nawashukuru katika kusanyiko hili. Tatizo hili ni kubwa. Ningekuwa peke yangu bila wa kunisaidia nisingeweza, lakini kwa macho ninapotazama naona kwamba mmenifariji rohoni kwamba sasa kazi hii tutaitekeleza kwa ufanisi zaidi.
Msingi tu ni kuchukua tahadhari kabla ya hatari. Kama ni kitongoji, kama ni katibu, wanaweza kapiga ngoma na wana eneo hili wakapafanyia ukarabati wa kutosha. Acha watoto, hata mlevi, maana mlevi hajua nako kwenda. Siku moja mnakuta mtu mzee mzima yuko anaelea, namaze kugwama akasoma mazi aravamo. Jibu ni hapana. Sio kwa watoto tu, hata watu wazima, hata walemavu wa akili tunao wengi. Yojuju bakakena yava ni yaja akapomokeramo. Kiwezekana eneo hili wale viongozi mnaohusika mtualike tuje tufanye utaratibu namna kupawekea usalama zaidi. Mani shimwe. Mengine mmeyasikia ni ya makanisa. Makanisa hapa Nyachenda ni mengi, ingia lolote.
Kama bado kuna mpagani, pole. Ingieni, makanisa ni mengi, muingie humo. Humo tutakutana na ushauri mzuri wa kimungu. Imani shimwe. Ila nadhani wote walishabatizwa, si wote ni Wakristo. Bila shaka hakuna mpagani hapa. Bado kuna walevi hapa? Hawapo, hawapo.